Naye alitoa wengine kuwa mitume, mstari wa 11 Waefeso 4, Ephesians 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12 unaonyesha task yao kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa huu ukamilifu sio kwamba wamepungua roho, wamepungua nini. Kukamilisha hapa Kiingereza ametumia neno KJV, ametumia neno perfection of saint. Ukicheki matumizi ya neno perfection of saint hapa ni sawa na kusema equipping. Kuna version inasema equip. Equip ni capacity building. Kwa hiyo ukuaji wa kiroho hamfanyi Mkristo kuwa Mkristo, unamfanya Mkristo aweze kuwa effective kwenye Ukristo wake au kumdhihirisha Kristo. Kwa maana content ya chakula ni Kristo. Angalia mbele yake anasemaje? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Hivyo ni vitu ambavyo vitaonyesha vitu vinafanyika. Lakini anasema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Sasa hii umoja wa imani wengine wanachekeshaga, wanafikiri tunamaanisha Wabaptisti, Waanglikana, Wapentekoste wawe pamoja. Hii ni bangi. Hazungumzii mambo kama hayo kwenye muktadha hapa. Umoja wa imani in this context is to be like Christ. Ni understanding ambayo haina fracture. Kama namjua Kristo bila chenga. Ndicho anachozungumziwa hapa, unity of faith, not unity of jumuiya za madhehebu. In fact, Paulo anapoandika kwa Efeso hapa, hakuwepo na Wabaptisti, kulikuwa hakuna dhehebu hata moja. Kanisa la kwanza alikuwa na madhehebu kwa maana ya Kikristo. Kulikuwa na madhehebu ya waliokuwepo kabla ya Ukristo kuja, Mafarisayo na Masadukayo. Hizo ndo sects zilizokuwepo. Kwa hapa Paulo alikuwa anazungumzia unity in what? Understanding.